Rafiki yangu, habari yako?
Mzuri sana.
Mimi ni Muislamu, mimi nampenda Yesu.
Mimi ni Mkristo kabisa. Mimi nampenda Yesu, unadanganya.
Yesu alikuwa Muislamu kama mimi.
Unadanganya kabisa.
Nadanganya? Wewe ni wa kanisa gani?
Mimi ni mtu wa Mkristo.
Kanisa?
Kanisa ni Mungu.
Kanisa yako ni gani?
Ni Yesu Kristo.
Kanisa yako inaitwaje?
Kanisa yangu inaitwa Yesu Kristo. Unasikia mimi? Ama
Yaani ukisikia mtu ako na imani huyu hapa. Yaani kanisa yako inaitwaje?
Yesu Kristo.
Unaendaga siku gani?
Sunday.
Kwa hivyo unaendaga kwa Yesu Sunday.
Si ndio?
Oh. Haya, dini yako?
Dini yangu ni Kristo.
Dini yako ni gani?
Ni Christian.
Christian.
Eh.
Okay. Umesoma Biblia?
Kabisa.
Unaendaga kanisani?
Naenda kanisani kabisa.
Biblia ikisema uende mosque, ikisema
Hakuna mosiki. Hakuna, haiwezi sema hata siku moja.
na ikisema kwa bahati mbaya iseme,
Haiwezi. Haiwezi sema, umedanganya.
nikitoa nikikutolea,
Hata hebu toa yako lakini si ya Biblia.
natoa Biblia.
Hakuna Biblia.
Natoa Biblia.
Hebu toa nisikie.
Luka 4:14. Mtu asome kitabu cha Luka 4:14. Waislamu takbir. Anasema hiyo kitu hakuna. Yesu ndo kanisa, Yesu ndio dini, Yesu ndo anaenda kwake Sunday. Baba, hiyo imekuleta ni imani, hapa ni maandiko. Sikiliza andiko sasa.
Luka 4 14.
14.
Wacha nimsomee 16.
Hebu karibia msomaji wewe Yahya, kuja huyu mahali amekaa, huyu arudi hapa akae karibu na kitabu aone.
Yahya kaa pale tafadhali.
Kaa hapa aone andiko.
Kwanza amesema tu yako, lakini ya Biblia hapana.
Huyu jamaa noma huyu. Amsomee.
Tulia. Inasema mwalimu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Ehe. Ehe. Naam. Ehe. Na siku ya ibada, siku ya Sabato,
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
kama mpatie. Nini maana ya desturi?
Historia ni kimila.
Kawaida, sawa?
Kimila si kawaida.
Desturi ni kawaida.
Historia ni mambo ya kitambo, unasikia?
Angalia desturi, kawaida ya Yesu, ikifika siku ya ibada anaingia katika nyumba inaitwaje?
Nyumba ya Mungu.
Inaitwaje pale? Amesema sinagogi.
Sinagogi.
Sinagogi ni Kiyahudi. Kiswahili maana yake nini?
Sijajua.
Mimi nasema supermarket.
Au hiyo ni yako.
Kwa hivyo tuulize Biblia.
Eh?
Tuulize Biblia.
Hebu soma nisikie, soma nisikie.
Ituambie, sawa? Haya, mpe huyo. Soma mwenyewe, soma mwenyewe. Si unajua kusoma? Soma mwenyewe hapo sinagogi maana yake nini?
Sinagogi.
Hapo hapo hiyo kitabu inasema sinagogi ni nini? Soma hapo.
Si nyumba la Mungu.
Soma hapo inasemaje? Sinagogi maana yake? Umeona neno sinagogi?
Ngoja.
Ehe. Nasema hii ni gani tena? Nasema hii ni nini? Kwani imekuwa vocabulary? Inasema sinagogi, kumbe Wayahudi wamejenga nyumba inaitwaje?
Msikiti wa Wayahudi. Ni sinagogi.
Kwa Kiswahili wamesema ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Wayahudi kabila, sawa? Wamejenga nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Hawa Wayahudi, hiyo nyumba ambayo wameijenga inaitwa sinagogi. Kwa Kiswahili ni, na Yesu alikuwa kabila gani?
Msikiti wa Wayahudi. Yesu ni Myahudi.
Myahudi. Myahudi akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Akiingia msikitini. Msikiti gani?
Msikiti.
Yesu aliingia msikitini.
Angalia, nakuuliza hivi, mfano mimi si ni Msomali, sawa? Nimeshikana huyu Mluya, tukaingia kanisani, watu watasema tumekuwa dini gani?
Mimi ni Mkristo, wewe ni Muislamu.
Mimi ni Msomali, huyu ni Mluya. Tumeenda tukaingia kanisani, watu watasema tumekuwa dini gani?
Christian.
Mimi na huyu Mluya sasa tukaenda tukaingia msikitini, watu watasema tumekuwa dini gani?
Nimesilimishwa. Silimishwa.
Tumekuwa dini gani?
Waislamu.
Waislamu. Kumbe Yesu na Wayahudi wameingia ndani ya nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Ambaye ni
Sinagogi. Maana yake ni msikiti.
msikiti, sawa? Kumbe Yesu akiingia msikitini watu watasema amekuwa dini gani?
Hakuna dini hapo.
Angalia, Waislamu takbir. Anakataa haki, lazima akatae. Sasa ile pressure imetulia. Hebu mrudishie tena, mpatie.
Chukua mic. Rafiki yangu, hii ni maandiko, tusikatae. Uliniambia ni wapi Yesu alienda msikitini, nimekuonyesha. Yesu akikupa zawadi, Yesu ndani ya Biblia akupe zawadi, utachukua?
Nitachukua kwa sababu ni Yesu.
Ni Yesu ambaye ameenda msikiti.
Hakuna msikiti.
Hapo andiko imesema ni msikiti ambaye ni msikiti, ambaye Kiswahili ni msikiti.
Sinagogi. Nyumba la Mungu. Msikiti.
Huyo Yesu alienda msikitini katika Biblia, akikupa zawadi utachukua?
Msikiti gani yawe?
Anakupa zawadi, sio msikiti. Hakupi msikiti, anakupa zawadi. Hiyo zawadi utachukua?
Yesu mwenyewe akishuka na hata paka zara nipatie masawadi za amenipa.
Akupe zawadi. Sawa. Saa hii ndani ya Biblia akupe zawadi utachukua?
Sahi amenipa zawadi kubwa kabisa.
Saa hii akikupa tena ingine utachukua?
Kabisa.
Mpe huyo. Luka 3:11. Yesu unampa zawadi gani huyu bwana? Ataelewa. Huyu sasa anakuja muhadhara leo siku ya kwanza anashangaa hii ni nini?
Aya, Luka 3:11.
Oo maantana leeyihiin Nabi Ciise muslim ahaa. Dad noocee dadka uu la yaaban yahay waxa weligiis ma arkin, way ku cusub tahay. Sasa kawaida ukikuja muhadhara first day hivyo, lakini ukikuja kila siku hiyo pressure itaisha. Kuna watu walipandisha pressure sukari na majani. Soma hiyo.
Inasema mwalimu, akawajibu akiwaambia,
Sikiliza sasa Yesu anaongea. Yesu anawajibu nyinyi, anawaambia, sikiliza, mwenye kanzu mbili mpatie.
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Yesu anasema mtu akiwa na kanzu ngapi?
Kanzu mbili. Manake
Ampe na asiye na nini?
na kanzu nyingi.
Na kanzu, sawa?
Kabisa.
Hii inaitwaje?
Hiyo ni kanzu
Yesu anasema nikiwa na mbili nikupe ngapi?
moja
Nikikupa kanzu moja ukavaa, watu watasema umekuwa dini gani?
kabisa. Kristo
Kwani Mkristo anavaanga kanzu?
anavaa
Mfano, nisikilize. Yesu amesema nikupe kanzu ngapi?
Moja.
Nikikupa kanzu uvae, na mimi nimevaa kanzu, tunatembea, watu watasema hawa ni dini gani?
Mkristo
Wakristo wanavanga kanzu?
tabia inaonyesha
Sio tabia. Mimi mfano nimevaa kanzu, ukiniangalia nakuwa dini gani?
Wewe ni Mkristo kwa sababu na kuongea kwako.
Si mimi si Mkristo. Hii kanzu nimevaa, ukiangalia wanaovaa kanzu, mfano ukiona mtu amevaa uniform ya shule,
Yaani sikia.
utajua huyu ni nani?
Mwanafunzi,
Ukiona mtu amevaa uniform ya daktari nurse, utajua huyu ni nani?
daktari,
Ukimwona mtu amevaa uniform ya jeshi, utajua huyu ni?
mwanajeshi,
Ukiona mtu amevaa kanzu ya Waislamu hii, utajua yeye ni nani?
kulingana tabia zake, kulingana tabia zake,
Utajua yeye ni nani? Tabia zake ya kuvaa kanzu, watu watasema amekuwa dini gani?
kulingana tabia zake ndio waseme ni Muislamu.
Kwa hivyo mimi na wewe tabia yetu ikikuwa ni kuvaa kanzu, watu watasema tumekuwa dini gani?
Wanaweza ongea kwa kusipojua.
Watasema wasipojua watasema dini gani?
Mimi sijui.
Huyu hajui. Ya, ameelewa, analenga. Mpatie tena ya mwisho sasa. Rafiki yangu, wewe ukikosana na mke wako ukaenda kwa kadhi, chief kadhi. Si unajua chief kadhi ni wa dini gani?
Kabisa. Dini gani?
Chief kadhi anakuanga dini gani?
Chifu mimi simjua kwa dini gani.
Sio chifu, chief kadhi.
Chifu kazi ni nani?
Kadhi Scott.
Kazi Scott mimi sijui hata.
Haujaisikia kadhi Scott?
Unasikia kwako.
Haujaisikia?
Mimi sijasikia kitu kama hiyo.
Haya, ukisikia shehe
Sheikh ni yule mtu ambaye anadanganya watu kabisa.
ambaye ni dini gani?
Muislamu.
Oh, Mungu akikwambia uende kwa shehe, maana yake ukuwa dini gani?
Nile mdanganyo kabisa.
Ukuwa dini gani?
Nilikuwa mpotevu ya Kiislamu.
Dini gani? Biblia ikisema ufuate, utakataa Biblia?
Siwezi fuata. Biblia nimefuata kabisa.
Umefuata Biblia?
Biblia ni neno la Mungu.
Sasa sikiliza Biblia inasemaje? Nehemia 12:40. Tayarisha hiyo Nehemia, niongee na wewe kijana mdogo, kisha niongee na Waislamu. Huyu kijana ako self defense. Ameweka defense tight, anasema hapa hata ukasema nini sisilimu, lakini ukienda nyumbani hii maneno utafikiria, najua atafikiria, atasema hiyo Luka iliniambia nivae kanzu. Na Waislamu hata kama ni warongo hii Biblia itafanya nini? Atachukua kalamu afute hiyo haya. Kisha aseme hii sinafuta maneno ya Mungu hii. Anasema hapana. Mwisho utaona anakuja msikitini anasilimu, anasema hii siwezi pinga tena. Wengi walipinga na wakasilimu. Soma hiyo
Hiyo Nehemia ngapi?
12:40.
12:40 mwalimu.
Sikiliza kijana vizuri hiyo aya.
Ndivyo walivyosimama mikutano
Ndivyo walivyosimama mikutano.
Ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao walioshukuru nyumbani mwa Mungu.
Ehe. Ehe. Mpatie. Tunaambiwa kuna mikutano mbili ndani ya nyumba ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo hii ni nyumba ya nani?
Mwenye kanio
Hiyo nyumba imetajwa ni ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Kuna mkutano ngapi?
Aina mbili.
Mkutano ngapi?
Mbili.
Mbili. Nani na nani? Sikiliza. Ehe, hiyo ni kitabu cha Nehemia, inasemaje?
Hichi ni Nehemia inasema, ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao walioshukuru nyumbani mwa Mungu.
Ehe. Ehe. Naam.
Na mimi
Mimi ndo wa kwanza Nehemia ndani ya hiyo nyumba ya Mungu.
na nusu ya mashehe.
Mpatie. Kumbe nyumba ya Mungu kuna Nehemia ndani na kina nani?
Mashehe.
Mashehe. Sawa, tusharukaruka na shaka vizuri. Kumbe Mungu anakuambia ndani ya nyumba yake kuna watu wanaitwaje?
Mashehe.
Mashehe. Sawa? Ukienda kwa hiyo nyumba ya Mungu ukakuta hao mashehe na ukasali hapo ndani, watu watasema umekuwa dini gani?
Mimi siwezi kuwa na dini, umenielewa?
O, dini unaacha hata Ukristo.
Ukristo, mimi ni Mkristo. Kristo haina dini.
O, Ukristo haina. Kwa hivyo Ukristo sio dini.
Ukristo ni ule uzima wa Mungu.
Kwa hivyo Ukristo sio dini.
Ukristo ni neno la Mungu ambalo ni uzima.
Sio nini?
Ni uzima.
Sio nini?
Sio dini, hakuna hapo.
Kwa hivyo Ukristo si nini?
Sinishakwambia siku nyingine Ukristo sio dini.
Oh, Waislamu takbir. Kwa hivyo wewe huna nini? Hebu subiri kidogo. Wewe huna nini?
Mimi niko na Mungu, niko na Yesu Kristo.
Lakini huna dini.
Dini mnaniambia mimi niko na dini ya mbinguni.
Wewe huna dini. Wewe huna nini?
Sina dini ya kilimwengu.
Oh, kwa kuwa huna dini. Huna nini? Dini, sawa?
Mimi sina dini kabisa.
Hauna dini kabisa. Na Mungu akisema uwe na dini,
Hakuna mwana dini. Dini ni kimila, unanielewa?
sio muda.
Dini ni ile vitu ambavyo inatendeka.
Yaani hata leo, hata Ukristo kama dini umekataa.
Ati?
Ukristo kama dini umekataa.
Hakuna Ukristo dini. Nakwambia Kristo ni wewe na matendo yako na imani yako na Mungu wako.
Sasa kwa ufupi ni hivi, hii Biblia imesema kwanza uende msikitini, ndio imesema Yesu alikuwa anaenda, uvae kanzu na uende kwa nyumba yake ambaye kuna mashehe, sio wachungaji, mashehe, masheikh, sheikh.
Mashehe.
Sikiliza vizuri, hiyo ni Biblia, ni Bible. Hiyo maandiko ukitaka kubali,
Nimeacha.
ukitaka unawa hiyo andiko unaacha.
Nimeacha sasa nikitaka. Nimeacha kabisa.
Hiyo andiko utaki,
Nimeacha kwenda mashehe.
unaacha kabisa kwenda kwa mashehe.
Ya mashehe sitaki.
Hiyo aya inasema uende kwa mashehe, utaki.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hiyo andiko unafanyaje sasa ya Nehemia?
Andiko ni neno la Mungu kusikia.
Hii andiko ya Nehemia, msikize, kwa nyumba ya Mungu ambaye ndani yake kuna watu gani?
Tunaenda kwa nyumba ya Mungu mashehe.
Unaikubali?
Sijaiona.
Unaona leo?
Sijaiona kwa nyumba ya Mungu kuna mashehe.
Lakini leo umeona.
Hapo kitambo ni kulikuwa
Kwa hivyo kule kitambo nyumba ya Mungu kulikuwa na watu gani?
watu wa kimila wanachinja damu na kondoo.
Walikuwa wanaitwaje? Sawa, walikuwa wanaitwaje?
Mashehe.
Mashehe ni dini gani?
Mashehe ni ile dini ya Kiislamu ambayo ni wale Mungu amewakana.
Kiislamu. Kumbe kwenye Biblia Mungu anataka uende kwenye nyumba yake ambaye ni wa mashehe wenye dini gani?
Mungu hawezi taka uende kwa nyumba ya mashehe. Mashehe wamedanganya.
Hiyo Biblia kwa hivyo unakataa.
Nimekataa hiyo nimekataa mashehe, nimelaani ama msikiti.
Umekataa kabisa.
Hiyo ni yako bwana, acha ni yako bwana.
Sasa ukivaa kanzu vile utapendeza ukiwa kama imamu.
Naweza vaa kama naenda kuita jina la Yesu. Mimi nikikuja kwa nyumba yako niite jina la Yesu utanikubali?
Ukiita jina la Yesu, si Yesu alikuwa Muislamu?
Hata kama ni Muislamu nikuje niseme katika jina la Yesu. Nakubariki katika jina la Yesu na kuombea.
Sawa, silimu. Sasa silimu Sasa silimu basi.
Unaweza kubali?
Ndio ufuate Yesu.
Sasa kusilimu hapo. Kusilimu ni wewe.
Hutaki?
Hiyo ni yako bwana, acha mambo yako.
Mpatie huyo, mpatie kijana. Rafiki yangu unasemaje? Poa.